Leo nimekuja na maswali kwa wajasiriamali. Ni vigezo gani vinakupelekea uchaguzi wa incubators machine au kitotoleshi? Unapopiga simu kwa watengenezaji au kwa wauzaji, vigezo gani unazingatia? Unajua kila mtu anakuwa na vipaumbele vyake, sawa. Hata unapoenda kuchagua gari unakuwa na kipaumbele chako. Lakini katika incubator napo kuna vipaumbele vyake. Sasa je, wajasiriamali au mtu anayetaka kuingia kwenye ujasiriamali, kigezo gani kinakupelekea kwamba wewe utakapochagua duka au sehemu ambapo wanatengeneza incubator, maswali gani ambayo unawauliza? Sawa. Sasa Wilson Company tunapokea simu nyingi kutoka sehemu mbalimbali hadi nje ya nchi. Wanatuuliza maswali mengi, sawa, na sisi tunawajibu maswali mengi kutokana na wanavyouliza ubora wa incubator zetu, kwa sababu wanaziona mtandaoni na zinafanya vizuri sana. So leo hiyo incubator ambayo mnaona tunaanza kuitengeneza kuanzia stage ya awali ni ya mayai 176. Niwashauri kitu kimoja. Kama mjasiriamali unaanza kutaka kufanya kazi ya ufugaji, hebu jaribu mashine hii na utanipa majibu. Na vile vile ukitaka kufanya biashara ya vifaranga, ushauri wangu na kwa wateja wangu wengi, na washauri mashine 528 1000 na kuendelea, yani 528 mayai au mayai 1000 na kuendelea. Wilson Company tunawajibika kuwapa elimu wajasiriamali ili waelewe kifaa unachokichukua kitaenda kukupa matokeo gani. Sisi hatuuzi tu kifaa, bali tunauza pia na elimu, watu wapate kuelewa, kwa sababu unapomuuzia tu mtu kifaa bila kumpa elimu, mwisho wa siku anaweza asikitumie au asijue ubora wake. Lakini sisi tunakupa elimu na tunatengeneza kwa ubora wa hali ya juu sana. Tunapatikana Ubungo Riverside, ukitokea Ubungo ya zamani mkono wa kulia, ukitokea Buguruni ni mkono wa kushoto. Sasa kigezo cha kwanza, niwaibie siri tu kwamba lazima ujue incubator yako inatembea engo au nyuzi ngapi. Kigezo cha pili, lazima ujue bodi yako ina uwezo wa kutengeneza unyevunyevu vizuri. Vigezo vipo vingi, nitaeleza tu kwa uchache kwa sababu video bado ni ndefu na hapo bado mashine haijakamilika. Mashine itakapokamilika tutawaletea video yote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook Wilson Godwin Wilson, Instagram Wilson Godwin Wilson, na kule YouTube ni Wilson Incubator Solar. Tunadili pia na masuala ya solar system na masuala ya umeme pia tunadili nayo. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Vigezo vipo vingi na tutafundisha watu jinsi gani ya kupata vifaranga vingi kupitia hizi mashine. Kwa kufuatilia mitandao yetu ya kijamii utapata hayo masomo yote. Na vile vile hata mkituulizia kuhusiana na jinsi gani kupata umeme wa uhakika, majibu yote sisi tunayo, tutawaelekeza. Sawa. Niwakaribishe sana Wilson Company. Fuatilia vipindi vyetu. Nina maana napoongea hivi kwamba kule YouTube usikose kwenda kusubscribe, na hata huku kwingine fuatilia. Utakapoona tu channel yangu wewe fuatilia, utajifunza mambo mengi sana.